Mwanadada kutoka pande zile za Uganda anayejulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Bwana, mwanadada huyu tunajua ya kwamba huyu alikuwa ni yule baby mama wake ambaye amefanikiwa kupata watoto wawili, yani nikimaanisha Handsome Boy na yule Miss ambaye anajulikana kwa jina la Tiffah Dangote, wale watoto wa Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu sasa hivi kutokana na skendo nyingi sana zilizotembea kuhusiana na yeye na Diamond, ya kwamba ameonekana wanarushiana vijembe vijembe, na mwanadada huyu ameonekana ni mwanadada ambaye hataki kushindwa kabisa. Kitu chochote ambacho kinaendelea na yeye lazima awe hewani kutokana na vile mwenyewe alivyo. Huyu mwanadada bwana, inajulikana kwamba hawezi kukaa kimya kabisa kutokana na vile vitu ambavyo vinatokea. Huyu ni tofauti sana na TanashaDonna. TanashaDonna bwana, hata itokee skendo yoyote bwana kuhusiana na yeye na mtu mzima Diamond Platnumz hawezi kwenda juu, lakini huyu mwanadada hawezi kabisa kukaa kimya kuhusiana na vitu vyovyote ambavyo vitatrend kutokana na yeye na Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba bwana, kuna za chini chini zile ambazo zinasemekana ya kwamba mwanadada Zari bwana ndiye yule mwanadada ambaye ataenda kuolewa na Diamond. Yaani mwanadada huyu bwana, inasemekana kwa sasa hivi huyu ndo yule mwanamke ambaye kwa sasa hivi anakonga moyo wa Diamond. Asi maneno yangu jamani, ni yale maneno ya chini chini ambayo yanapenya penya na sisi tumeweza kuyahifadhi ili na sisi tuweze kuwaletea nyie watazamaji wetu. Na inasemekana ya kwamba mwanadada Tanasha bwana naye pia ameweza kukomenti kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea, na ameweza kusema ya kwamba yeye hajali chochote kwa sasa hivi kuhusiana na Diamond kwenda kumuoa Zari, kwa sababu tukumbuke ya kwamba mwanadada Tanasha kwa sasa hivi yupo kimya sana na ameweza kusema hawezi kutuambia kitu chochote kuhusiana na Diamond ama kurudi kwa Diamond, na kwa hivyo basi yupo tayari Diamond kumuoa mwanamke yoyote kwa sababu Diamond ni mwenye uamuzi wa kufanya kila kitu. Hawezi kumwambia Diamond oa sio ya msubiri yeye mpaka maamuzi yake ama moyo wake uweze kurudi, lakini ameweza kutuambia ya kwamba yupo tayari yeye kumruhusu Diamond aweze kuoa mwanamke wa aina yoyote, kwa sababu yeye sasa hivi hawezi kumfikiria tena Diamond. Lakini bwana, maneno haya si maneno yangu, ni maneno yake yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha. Na tukumbuke bwana, Tanasha pia huyu ni baby mama wake Diamond, japokuwa kwa sasa hivi na yeye pia ameweza kuachana na Diamond. Na za chini chini watu walisema watu hawa wataweza kurudiana na watakuwa wanandoa, lakini bwana, leo za chini chini zinasemekana yule mtu ambaye ama yule mwanamama ambaye anataka kwenda kuolewa na Diamond ni mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari. Na Tanasha bwana ameweza kucomment na kusema kwamba yeye hana wasiwasi wowote na wala hamuonei wivu Zari kwenda kuolewa na Diamond, kwa sababu yeye kwa sasa hivi hawezi kumfikiria tena Diamond.
Lakini sasa kwa nini TanashaDonna Oketch aweze kuweka kipingamizi cha Zari the Boss Lady kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, hali ya kuwa TanashaDonna Oketch yeye kama yeye hawezi akatoa mwongozo wote kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni baby mama kama vile alivyokuwa tu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo chochote kile ambacho Diamond Platnumz angeweza kuamua kuolewa kwa Zari the Boss Lady, TanashaDonna Oketch asingeweza kutia neno lolote lile, kwa sababu TanashaDonna Oketch kwanza anaonekana sasa hivi amesha move on, ameshakuwa na mambo yake. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz ataamua kumwoa Zari the Boss Lady, hiyo hiyo kwake kusema za ukweli haitaweza kumsumbua wala haitaweza kumpa kichaa kile, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini pia kwenye maisha yake ana fungu lake ambalo Mwenyezi Mungu yeye ndo ambalo atakuwa amemhesabia. Kwa hiyo binadamu yeye siku zote hawezi akaweza wala hawezi eti akaanza kushindana na Diamond Platnumz na kuweza kumpangia kwamba Diamond Platnumz kwa sababu hutaki kunioa mimi, muoe yule pale. Hiko kitu bana hakiwezi kutokea hata siku moja. Bali TanashaDonna Oketch yeye anaonekana kuwa na moyo Mkunjufu na kuonekana kabisa akikubaliana na chochote ambacho Diamond Platnumz yeye mwenyewe kama ataweza kukiamua, basi anaweza kuamua, kwa sababu yeye kama yeye, sio kwamba yeye ndo Mungu wake ampangie kwamba Diamond Platnumz muoe yule ama mwache huyu. So TanashaDonna Oketch ameonekana kukubaliana moja kwa moja na kusema okay, it is okay kwamba Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady au asimuoe, kwake yeye haina effect yoyote, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ana mwanaye, anamlelea mwanaye, anaendelea kufanya mziki wake. Kwa hiyo chochote ambacho Diamond Platnumz anaweza kuamua, yeye anaweza kuamua sio kwa mpango wake, lakini eti hauwezi kusema eti TanashaDonna Oketch yeye kama yeye ataweza kukataa kitendo cha Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady. Kusema za kweli vitu kama hivyo vinakuwepo kuwepo sana, lakini lazima watu waweze kuongea ukweli ambao upo, kama hivyo ambavyo wao ameweza kuona TanashaDonna Oketch. Lakini siku zote Alikiba pia amekuwa mmoja kati ya watu ama ya wasanii ambao amekuwa na busara sana, na always pia amekuwa hapendagi sana kupingitishaga vitu, lakini pia hapendagi kuongea vitu ambavyo vitakuwa negative kwa jamii, na ndio maana yeye kama yeye anaungaga swala kama hili hapa mkono kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakioana it is not a big problem, lakini pia watu wanaweza kuvumiliana kwa kila kitu, kwa sababu ndoa ina matatizo mengi sana, na pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao tumeona pia wakiwepo katika ndoa na tumeona ndoa zilivyowasumbua, lakini tu kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema kweli ni matured enough, ndoa yake mpaka sasa hivi tunaona ikiwa fresh, lakini Alikiba pia akisubiria kwa hamu ile ndoa ambayo ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana kabisa ku appreciate ama ku appreciate yale mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Lakini bwana Harmonize amekuwa akichekesha sana na amekuwa akichekesha sana umati kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakisapoti sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz ataamua kuwa nacho. So kitendo cha Harmonize kuendelea kusapoti kwamba Diamond Platnumz anaweza kumuoa Zari kama akiamua yeye kumuoa, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa mtu wa kwanza kupenda pia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, japo watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapendi kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini bana, kinachoonekana wazi ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho chochote kile ambacho Diamond ataamua kukifanya, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni watu ambao wamemtoa mbali sana Harmonize, Konde Boy, Konde Gang. Hamisa siku zote ni mwanadada ambaye siku zote tunaona kabisa ni mwanadada ambaye yeye kashajiamulia kwamba bana, kama umeamua kufanya hivi wewe endelea kufanya tu. Kama umeamua wewe Diamond kumuoa Zari, wewe muoe tu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina maisha yangu. Halafu vile vile kama uligunduaga pia kuna siku Diamond alishawahi kusema kwamba Hamisa ameshakubali kwamba yeye kama yeye atabaki kuwa baby mama wa Diamond Platnumz, lakini pia akasema ni ngumu sana kwa Hamisa Mobetto kuweza kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mtu fulani hivi ambaye kusema za kweli amekuwa akikela sana, na ndio maana Hamisa Mobetto hawezi kuzuia wala hawezi kuweka kipingamizi chochote kwa Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mtu ambaye pia vile vile bora tu amuone Diamond Platnumz amemuoa Zari the Boss Lady kuliko vile ambavyo anamuona akizidi kudeti na wanawake wengi wengi sana. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wana bless sana ndoa ambayo ikija kufanyika ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini lazima ujue kabisa mama Diamond Platnumz ndio mama na ndio mkwe wa Zari the Boss Lady pindi ambapo yeye atakuja kuolewa. Na mama Diamond Platnumz ama familia ya Diamond Platnumz wote wanaonekana kabisa kumpenda sana Zari the Boss Lady, na hii yote ni kutokana tu kwamba bana, hauwezi kumchukia mtu ambaye ni tajiri. Tajiri siku zote hata umfanyeje, mwisho wa siku, at the end of the day lazima utampenda tu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za kweli wanajielewa, wanajibeba kinoma noma na wana mkwanja mrefu sana, ambapo kitu ambacho kinamfanya kila mtu kupendezewa na Zari the Boss Lady. Na kitu hiki hapa ndio ngao kubwa sana ya Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye kama yeye sio maskini, ni mtu ambaye anajielewa. So ndio maana hata mama Diamond Platnumz Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana ama wakitamani sana mwanae Diamond Platnumz aweze kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao kama vile wana mechi sana na wote hawa hapa ni mabosi. Lakini Zuchu kama Zuchu lazima ujue kabisa ni mtoto ambaye ametoka kutoka kwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, na tunajua kabisa Khadija Omar Kopa ni mtu ambaye anafunda vizuri, sio? So tuna imani kabisa Zuchu amefundwa vizuri, na ndio maana tunaona kabisa hata kama kweli amekuwa akideti na Diamond Platnumz, lakini amekuwa akifata ule ufundwaji kwamba mwanaume huwezi kumlazimisha wewe akuoe wala kumkataza aende akaoe sehemu nyingine. So Zuchu anaonekana kabisa kutoa 100% na moyo wake kufunguka 100% kwamba anaweza kwenda kumuoa Zari the Boss Lady. So Zuchu watu wengi waliamini kabisa kwamba labda angeweza kupinga kitendo cha yeye ambacho angeweza kwenda Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, lakini Zuchu anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana na akitaka kuona kabisa bosi wake ameweza kumuoa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amekuwa na nyota kubwa sana na akipendwa mpaka na kina Zuchu. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja amekuwa akifurahia kwa Zuchu kutaka Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady. Je, hawa watu wote kweli wanakubaliana kweli kweli kutoka moyoni kwamba Zari the Boss Lady anatakiwa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz au anafaa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz bila kipingamizi? Basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.